Naam, kuna mmoja hapa kauliza kuhusu suala la kutoharika katika nifasi na damu kumrejea. Naomba hili suala libakie kidogo. Hii mwenye swali hili asubiri, kwa sababu hili suala mimi nataka nijibu kwa urefu, sitaki kujibu kwa ufupi kwa mara moja kama hivi, na sasa hivi sina wakati kwa sababu ni suala ambalo kwamba watu linawapa utata sana, na tumetoa darasa nyingi huko za hedhi na nifasi kwa nyuma nyingi, tumetoa darasa silsila kabisa, yani ilikuwa ni series, watu wangefuatilia wangepata faida. Lakini hili inshallah litakuja baadaye. Leo tuanze na swali ni kusema kwamba anasema hivi: baada ya kuzaa naye watoto watatu, mume wangu aliniambia nisiende katika nyumba fulani na nikienda ni talaka yangu, lakini sikumbuki kama alisema akiniona au nikenda. Na mimi nilikwenda na sikumbuki na sikumwambia kitu kwani hakujua, na nimeishi naye na nikazaa naye watoto 9 mpaka amefariki. Lakini sasa imenijia wasiwasi sana katika mirathi, kwa vile yeye pia alikuwa na watoto kwa wake wengine, lakini hao wake alikuwa hanao tena alipokufa. Nilibakia mimi tu. Wasiwasi wangu ni kuwa mimi nimerithi mirathi kutoka kwa mume wangu. Je, ni halali kwangu? Kwa kadiri ninafahamu ni kwamba kama wanavyosema wenyewe kwamba ma thabata bil yaqin la yazul illa bil yaqin, kitu ambacho kama kimethibiti kwa uhakika basi huwa halikadhalika hakiondoki mpaka kuna hakika. Ikiwa una hakika nakwambia nini, basi unarithi, kwa sababu bado mpaka uwe na hakika alichokwambia. Huna hakika, kwa hivyo ndoa yako inaendelea pale pale mpaka utakapokuwa una hakika kakwambia kitu gani. Ikiwa alikwambia kama nikikuona ukiingia au nikikuona ukienda naye hakukuona, basi hicho inakuwa bado hujaachika. Lakini kama alikwambia tu kama ukenda na wewe umekwenda, tabani itakuwa wewe si mke wake tena ulikuwa na umefanya makosa kwa kuendelea kukaa naye. Na kama huna hakika, basi unaendelea vile vile mpaka uwe na hakika. Tumefahamiana eh? Naam, kama nilivyosema wenyewe, kama nilivyokutajia katika kaida yao hiyo kwamba kitu ambacho kimethibiti kwa yakini basi hakiondoki isipokuwa kwa yakini vile vile. Tumefahamiana eh? Na yaqin la yazul bishak. Yakini pia haiondoki kwa wasiwasi, kwa shaka. Kwa hivyo unarithi madamu huna hakika. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.